Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ni kamati ya ulinzi na usalama ya halmashauri ya wilaya Iramba. Tumekutana leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2016 kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na halmashauri ya wilaya yetu ya Iramba. Moja kati ya mambo yamejitokeza ambayo tumekubaliana kama kamati ya ulinzi na usalama kuweza kuyatolea taarifa kwa umma ni swala ambalo limejitokeza katika matumizi ya fedha ya halmashauri ya Iramba, fedha za mwaka 2013-14 na bajeti ya 2014-15. Hivyo basi tumeona ni vyema tuweze kutangaza kwa umma na hasa kupitia nyinyi hao wahusika tuweze kuwapata ili kusudi waweze kuja kujibu hizi hoja ambazo zimejitokeza katika mahesabu yetu ya halmashauri yetu ya wilaya ya Iramba. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye vile vile ndio kaimu wa wilaya ya Iramba ambaye mimi nazungumza, baada ya kikao hiki na kukubaliana kwa kauli moja, nimeona ni vyema nitoe agizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Iramba kuweza kuwasimamisha kazi watumishi ili kupisha uchunguzi kuhusu matumizi mabaya madaraka yaliyofanywa na watumishi hao katika wilaya yetu ya Iramba. Taarifa za awali zinaonyesha katika matumizi hayo ya mwaka 2013, 2014 na 2014 2015, jumla ya upotevu wa fedha za Kitanzania milioni 398 593 675 zimetumika bila idhini ya kamati ya fedha, uongozi na mipango. Lakini sio hivyo tu, hasikuweza kuidhinishwa na baraza la madiwani wa halmashauri yetu ya wilaya Iramba kama inavyoelekezwa chini ya kanuni ya 42 mabano 3 ya kanuni za kudumu zinazoongoza halmashauri za wilaya. Tulivyosema hapo awali, fedha hizi ni za bajeti ya mwaka 2013 14 na 14 na 15. Kikao hiki kwa maana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Iramba imejiridhisha katika uchunguzi wa awali ambao umeweza kufanyika na kubainika kwamba wafuatao ambao nitawataja wamehusika kwa namna moja au nyingine katika kupitisha matumizi haya bila idhini hiyo ya kamati ambazo nimezisema na kanuni hiyo ambayo ndiyo guideline ya matumizi ya fedha katika halmashauri zetu nchini. Watumishi hao ni kama ifuatavyo. Mtumishi wa kwanza ambaye alikuwepo hapa kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Iramba, ndugu Halima Mpita, ambaye sasa hivi kituo chake cha kazi ni halmashauri ya mji Tunduma, anahusika kwa namna moja au nyingine katika swala hili. Kwa mamlaka nilokuwa nayo siwezi nikamsimamisha kazi, bali naiomba mamlaka yake husika iweze kushirikiana na mamlaka ya serikali ya halmashauri ya wilaya ya Iramba ili kusudi aweze kufika, aweze kujibu hizi tuhuma ambazo zinamkabili. Lakini mtumishi wa pili ni injinia RSK Rwemamu. Injinia huyu ni mstaafu kwa sasa, na kutokana na uchunguzi wa awali unaosema bado ameonekana katika baadhi ya maeneo akiidhinisha matumizi ya fedha hizo bila kupata idhini. Kwa hiyo na yeye vile vile atahitajika kuja hapa kuweza kujibu hayo na kutoa maelezo ya kina kilichofanyika mpaka akaidhinisha matumizi hayo ya fedha. Mtumishi wa tatu anaitwa Tabia Nzoa. Tabia Nzoa alikuwepo katika halmashauri yetu ya Iramba kama afisa utumishi wa wilaya. Sasa hivi Tabia Nzoa yupo katika halmashauri ya wilaya ya Kyela. Hivyo basi, kwa mujibu wa taratibu zetu, tutawasiliana na halmashauri na uongozi wake na mamlaka yake ya kuweza kumwita katika halmashauri yetu, kwa sababu alishakuwa mtumishi hapa, na uchunguzi wetu awali unaonyesha amehusika kwa namna moja au nyingine katika matumizi haya au kuidhinisha fedha hizi kutumika kwenye matumizi mengine, aweze kuja kujibu tuhuma zinazomkabili. Mtumishi wa nne anaitwa Focus Marwa. Focus Marwa yeye ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Iramba. Hivyo basi, kwa huyu nimemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Aweze kumsimamisha kazi mara moja ili kusudi tuweze kufanya uchunguzi wa kina akiwa hayupo kazini, kuacha uchunguzi huru uweze kufanyika, na mara ikibainika kwamba anahusika kwa namna moja au nyingine, hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa juu yake. Lakini mtumishi wa mwisho wa tano anaitwa Steven Pundile. Aliwahi kuwa hapa katika halmashauri yetu kama afisa mipango wa wilaya yetu ya Iramba, na sasa hivi amehamishiwa wilaya ya Ulanga. Hivyo basi kupitia vyombo hivi na barua ambazo tutapelekewa, tutamhitaji aweze kuja kusudi aweze kujibu yale ambayo yanamuhusu katika kipindi chake cha utumishi wa umma kama afisa mipango wilaya yetu ya Iramba. Ndugu waandishi, baada ya kubainika kwa kiasi kikubwa hiki cha fedha za halmashauri ya Iramba, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kaimu mkuu wa wilaya ya Iramba pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama kama mnavyoiona, ninaagiza vyombo vya dola ambavyo ni polisi na TAKUKURU kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukubwa wa tatizo hili kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki. Uchunguzi wetu wa awali ambao unaonyesha na tumejiridhisha nao, tunachukua uchunguzi wetu wa awali kukabidhi kwa vyombo vya dola ambavyo ni polisi na TAKUKURU ili na wao waweze kujiridhisha pasipo shaka kusudi hatua zingine stahiki ziweze kuchukuliwa juu ya watumishi hawa. Hivyo basi ninatoa agizo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na kaimu mkuu wa wilaya hii ya Iramba kwa wakuu wa idara, kwa viongozi, lakini pia kwa watumishi wa halmashauri yetu nzuri ya Iramba waweze kutenda na kutekeleza majukumu ya umma kwa kuzingatia kanuni, misingi ya maadili ya viongozi wa umma, na kinyume cha hapo, kwa mtumishi, kwa mkuu wa idara au kwa kiongozi, ni swala la kujitafutia matatizo, na hatutosita sisi kama viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama kuweza kuchukua hatua stahiki juu ya mtumishi yoyote katika halmashauri ya wilaya